Calling upon all young people across Kenya, from every town, every village, every corner of this country, to come out in large number and participate in a peaceful demonstration. This is not just a protest, it is a call for justice, accountability, and recognition. We march not in violence, but in unity and dignity. According to Article 37 of Constitution of Kenya 2010, every citizen has the right to assemble, to demonstrate, to picket, and to present petition to public authorities. This right is sacred and no one should intimidate, harass, or silence us for exercising it.
So leo tumejitokeza, tunaandaa mikakati ya kesho. Tunasema ya kwamba lazima tuadhimishe, pia tunajoin Wakenya wenzetu ambao pia wanaadhimisha mwaka mmoja tangu wa watu wale walioenda mbele zetu, walioenda mbele za haki mwaka uliopita. So tunasema kesho, tunaambia watu wa Narok wajitokeze, na pia tunasema sheria pia ichukue mkondo wake juu tunapoona ni mwaka mmoja kesho.
Jukumu la kulinda mali na kulinda maisha imewekwa kikatiba, imepewa polisi, na ndio sababu tuliandika jana hii barua ili wale ambao wako in charge of security wapate kujua na kujitokezea na kuweka kanuni na mikakati ya kuhakikisha kwamba sheria imefuatwa, na ndio sababu tulipewa hiyo notice na wametupromise kwa kureceive na kupika stamp yao. Wamesema kwamba wataenda kulinda mali, watajitokeza kulinda mali na kulinda uhai wa wananchi ili protest kulingana na katiba itimie.